Taasisi hiyo imeshinda tuzo kutokana na mpango wake wa ufundishaji na utayarishaji wa vipindi kupitia ushiriki wa jamii unaolenga kubadilisha mazingira ya shule kwa kuwaleta pamoja wazazi na jumuiya za mitaani kwa njia inayoleta tija na ya vitendo kwa maslahi ya watoto. Mkurugenzi mtendaji wa taasisi hiyo Masenya Dikotla anasema katika ufundishaji wao wanatumia mazingira asilia ikiwemo vifaa vya kuchezea kwa sababu.
The natural playground increases the effectivity how learners learn and how they become ready for school and the school ready for them.
Mazingira ya michezo asilia yanaongeza tija ya jinsi wanafunzi wanavyoweza kujifunza, jinsi wanavyojiandaa kwa ajili ya masomo na pia shule inapokuwa tayari kwa ajili yao.
Masenya ameendelea kusema kuwa taasisi yake
It uses natural which are prepared by the parents and community members.
Inatumia viwanja na vifaa asilia vya michezo ambavyo vimetengenezwa na kutayarishwa na wazazi na wanajamii.
tuzo ya Confucius ilianzishwa na UNESCO mwaka 2005 kwa msaada wa serikali ya Jamhuri ya Watu wa Uchina na inazingatia mfumo maalumu wa kusoma na kuandika kwa kutumia mazingira ya kiteknolojia iliyopita ili kusaidia watu wazima katika maeneo ya vijijini na watoto walioacha shule. Baada ya kutangazwa washindi wa tuzo hiyo, mwenyekiti wa bodi ya shule ya Molteno, Emmanuel Ramafakela, amesema,
What we have built it as parents from everything we had at our home, starting with plastics, papers, old tires, timbers.
kwa hakika kila tulichokitengeneza kama wazazi ni kutokana na kile tulichokuwa nacho nyumbani, kuanzia plastiki, majani, matairi kuukuu, basi la mbao.
So this made me closer, connected, and part of the school, part of the education of our children.
Hivyo hii inanisogeza karibu na kunifanya kuwa sehemu ya shule na sehemu ya elimu ya watoto wetu, na ndiyo maana tumefanya hivi.
That's we did this one.
Kila mshindi wa tuzo hiyo ya kila mwaka hupokea medali, cheti cha diploma na dola za Kimarekani 30,000.